Innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta alayhim innama amruhum ila Allah fayunabbi'uhum ma kanu ya'malun. Waislamu tumeonja uparatishwa kwamba huyu mubtadi'i, huyu khurafi, huyu sijui tariqi, huyu sijui sufi, huyu sijui man haulai salafi, huyu sijui ahlu sunna, huyu yani hiyo migawiko mingi Waislamu imewapasua na wameshaonja uchungu wake. Limewapasua Waislamu hapa walipokwama. Kilichowakwamisha ni kukosa umoja tu. Kilichowakwamisha ni umoja tu. Ile kuitana majina yule, sisi, wale, wale kule. Haya majina yametuchelewesha sana kiasi kwamba imefikia adui anatupiga, adui anatushambulia, adui anatuvamia, adui anatuteka, lakini wewe bado humuoni adui, unamuona adui ni wako, ni Muislamu, ni Muislamu mwenzio. Amefanyaje? Hajanyoa, amenyoa ndevu. Sheikh, tunapigwa huku bwana wewe. Huyu hapa hajanyoa ndevu Sheikh. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sheikh bwana, kuna maadui wanatuvamia, huyu hapa bwana sura yake fupi. Sheikh, sasa sura yake fupi huku tunapigwa. Sheikh bwana, huku yani tunapigwa bwana. Imamu lam ya'mal bi sunnah. Imamu hajaleta sunna bwana, swala fa salatu batil. Hii swala ni batil bwana. Lesh? Lianna al-imam lam ya'mal bi sunnah. Imamu hajaleta sunna bwana, ameswalisha akiwa kichwa wazi. Swala gani hii? Lakini tunapigwa Sheikh, hebu kwanza acha hili tufuatilie kwanza lao tujiokoe kwanza. Lakini watu wameacha mambo ya kujiokoa, watu wameacha umoja, watu wamebakia kwenye kukufurishana na kutiana motoni na kuoneshana nani ni mtu wa sunna sana na nani ni mtu wa bid'a sana, nani ni muongo sijui, nani ni mkweli. Jamani, asdaq al-kalam al-Quran al-Karim. Hakuna maneno yoyote ya kweli duniani yoyote isipokuwa ni Qur'ani tu peke yake. Mtu yote akikwambia hichi kitabu kina uongo, mkubalie. Akikwambia hichi kitabu chake kina uongo, sema sawa. Bukhari na uongo ni sawa, kwa sababu ametunga mtu, kimeandikwa na mtu. Kitu chochote kikifanywa na mtu kina mapungufu yake, inawezekana katika mapungufu. Lakini kitabu kisichokuwa na mashaka kwa maelezo yake Mungu mwenyewe, dhalika alkitabu la raiba fihi walaysa dhalika kutubu la tilka la, sio kutubu, kitabun. Mungu asema kitabu kimoja, sio hivyo vitabu havina shaka, bali kitabu hakina shaka, ni kimoja. Vingine vyote vinaweza kuwa na mashaka, vinaweza vikawa na uongo, vinaweza vikawa na nini. Na ndio maana Imamu Malik anasema kullu minna yukhadhu kalamuhu wa yuraddu alayhi illa sahibu hadha alqabr. Mtu yoyote anaweza akaaminiwa akakataliwa isipokuwa mwenye kaburi hili. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa Madina, anasema mtu yote anaweza akasema nini tukamkatalia. Kwa hivyo isije katokea hapa mtu anajisema kwamba yeye sasa ndio anajua kila kitu na tayari anashambulia wenzie, wakati mnashambuliwa wote kwa pamoja naye. Kama Waislamu mnashambuliwa. Sasa mabwana, mambo yale yanayotokea Palestina, badala ya kuwaleta pamoja Waislamu, kuna dalili kubwa sana yamewapasua Waislamu. Yaani wameacha tena kushughulikia lile jambo, wamebaki wanaanza kusema fulani anafanya hivyo sio sawa, hivyo sio halali, hivyo mtume akufanya hivyo, hivyo sio. Sheikh, lakini watu wanaangamia kule, wewe unafanyaje sasa? Una kitu gani unakifanya kuweka mchango wako kunusuru wale? Haya, tufanye kwamba wale sio Waislamu, wale ni binadamu, basi acha waunusuru kama binadamu. Kama yule Dalai Lama, kuna mtu mmoja anaitwa Dalai Lama. Dalai Lama ni mtawala tawala fulani wa dini za kikafiri, yupo kule Hong Kong. Yupo Hong Kong huko maeneo ya China huko. Ana msemo wake, anasema hivi: kama huwezi kumsaidia mtu basi usimuumize. Kama huwezi kumsaidia mtu basi usimuumize. Mtu amekuomba fadha, huna hela, basi mwache, ishia hivyo hivyo. Usimsindikize na maneno tena ya kashfa, usimsindikize na maneno mabaya mabaya, usimvunje moyo, usimtukane, usimtukanie, usimdhalilishe. Umeshindwa kumsaidia basi imetosha.
Sio na nini wewe bana, wewe mwenyewe unafanya kazi hapa mjini unafikiri utakula tu jasho la mtu nini wewe? Shekhe, hayo maneno wewe umeshasema huna hela zinatosha? Bana nisaidie, sina. Basi. Usianze na maneno mengine. Alafu wewe unajua na juzi nilikuja, unajua nilikuona na wewe pale. Alafu wewe shekhe, yote ya nini? Ukiweza, ukishindwa kumsaidia mtu basi usimuumize, usimchafue, usimjeruhi. Kwa hivyo sisi tunafanya dua kwa watu wa Palestina. Asitokee mtu yeyote akakuvunja moyo. Asitokee mtu yeyote akakutenganisha na hisia zako kwa Palestina. Al-Quds fi qulubina ya hadha. Al-Quds hayatuna. Wa qudusahu. Wa qudusahu. Quds ni sehemu ya imani ya Waislamu. Quds ipo kwenye mioyo ya Waislamu. Quds, Baitul Muqaddas, pale Aqsa, msikiti wa Aqsa ni sehemu ya imani ya Waislamu. Upo kwenye mioyo ya Waislamu, ni uhai wa imani, uhai wa kiimani kwa Waislamu. Kwa hivyo mabwana, nilikuwa nawakumbusha kwamba tuwe wamoja kwenye hili. Tusisikie mtu yoyote ambaye anatugawa, anatupasua kwenye hili. Asitokee mtu yoyote akakunyururisha nyuma, akakushawishi kwamba hili jambo bana ni la kisiasa. Hata kama ni la kisiasa, lakini wanauawa watu. Ndio maana hata majeshi yakisikia huku sijui Goma kuna nini, wanakwenda kuzuia watu wasiuane. Wakisikia sijui magharibi kuna nini, wanakwenda. Zinatumika gharama kubwa. Hata kama kuna watu wanachochea, waliingia mikataba, kuna watu wananufaika, lakini sisi tunachoangalia kwanza ni ule uhai wa watu. Na hapa tunapoomba dua sisi tunaomba salama na amani kwa watu wa Palestina, kwa sababu kuna wengine wanakufa hawana namna ya kujitetea. Mtoto mdogo hajui mambo ya imani, hajajua mambo ya siasa, hajajua mambo mnayopigania. Mdogo yeye ana mwaka mmoja, ana miezi, hajajua anakufa kwa kosa gani. Bi ayi dhanbin qutilat, wanakufa kwa kosa gani watoto? Haya, wakina mama hawawezi kukimbia, hawawezi kujitetea, wanakufa kwa kosa gani? Wazee na watu wengine. Basi kama mngekuwa mnataka kupiga watu, basi wapigeni hao mnaotaka kuwapiga, lakini wanaingia na watu wasiokuwemo. Ndio maana sisi tumechagua kuweka komenti zetu hapa kwamba lazima Palestina itajwe kwenye mimbari hii, na lazima tuwe na uhuruma nao kwa sababu ni sehemu katika mwili wetu. Lakini sisi tunaombea dua inshallah Mwenyezi Mungu awape amani na salama, na ile vita wai kuishi mapema, warudi katika hali zao za kawaida inshallah. Yaqulu tabaraka ismuhu almajid wa rabbul ardi was samaa in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu ma tasma'una astaghfiru rabbakum wa atubu ilayhi wa'lamu anna ataytu min dhanbi kaman la dhanba lahu tubu ila Allah. Alhamdulillahi alladhi ja'alana min ahli sunnah wassalatu wassalamu ala man ursila ikmalul minnah wa ala alihi wa sahbihi alladhina hubbahum wa ittiba'uhum lana junna wa min thumma amma ba'd. Waheshimiwa waumini, hutuba yetu ya kwanza ilikuwa inatukumbusha kuacha tofauti zetu za kawaida, tubakie wamoja tunapopambana na matatizo, na haswa tunapopambana na adui ambaye anakusudia kuangamiza Waislamu na Uislamu wenyewe. Hapo haihitaji tena kuanza kuchambuana, unachambua huyu tamyizi baina al-khabithi wa tayyib. Hapo tunabakia ni ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hapo ndio kinachobakia, hakuna kuangaliana kwenye kona gani mtu ametokea. Hilo ndio ambalo limekuwa katika hotuba yetu ya kwanza, na lengo ni kuhakikisha kwamba tusigawanyike kwenye kuwasapoti na kuwaunga mkono ndugu zetu wa Palestina katika eneo la Gaza, zaidi ya watu milioni 2, na mpaka leo asubuhi baadhi ya vyombo pamoja na kuchuja chuja habari wanasema watu wamekufa zaidi ya 11,500. Sasa watu 11,500 bwana, ni kijiji, ni mji, ni wilaya kabisa ambayo watu hao hujua wangekuja kuwa wakina nani baadaye, wangesaidia nini dunia, wangeifanyia nini dunia. Kuna mambo mengi ambayo hatuwezi kuyasema eneo hilo. Inshallah tutakuwa na comment nyingine wiki itakayokuja tukiwa hai inshallah. Waislamu, hutuba yetu ya leo tunamalizia kwenye hutuba ya mwisho ya Ijumaa iliyotangulia. Waislamu, sasa ni Ijumaa ya tatu kama sio Ijumaa ya nne. Tunawaita watu wenye dhambi na watu wa maasi Watu wenye makosa mbele ya Mwenyezi Mungu tunawaita min kulli anha'il alam, min kulli fajjin amiq, faya ahla Tabora wa dhawahiyuha. Tunawaita kutoka kona zote za dunia, tunawaita kutoka katika viunga vyovyote walivyomo, Tabora na mitaa yake yote, Tabora na viunga vyake vyote, Tanzania na maeneo yake yote, na dunia na sehemu zake zote. Tunasema hivi: udu ila rabbikum, udu ila rabbikum, rudini kwa Mungu wenu, rudini kwa Mungu wenu, walau adhnabtum alfa marra, hata kama mmefanya madhambi mara 1000, rudini kwa Mwenyezi Mungu. Hutuba yangu ya leo ni ya 4 ama ya 3. Nimeishi hapo kwa makusudi kabisa, kwa sababu watu tumekatishwa tamaa, watu tumevunjwa moyo, watu tumeshaingizwa motoni tukiwa hai na baadhi ya viongozi. Lakini Mwenyezi Mungu anasema, ya qul ya ibadi alladhina asrafu la taqnatu min rahmatillah ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Wakati watu wanatuvunja moyo, watu wanatufukuza kwenye manyumba ya ibada, watu wanatufukuza kwenye vikao, Mungu anasema enyi waja wangu njooni, enyi wenye dhambi njooni. Sasa hizi ni dhambi gani shekhe? Habibi Maulana Khatib, kila dhambi hii unatuambia turudi ni wenye dhambi wote au baadhi ya dhambi? Shekhe, tunakwenda mwisho wa hutuba hii. Tunapozungumzia dhambi, ni hiyo dhambi unaijua wewe, hiyo dhambi ambayo unasema mimi hii dhambi nimefanya, hiyo hiyo ndo tunaizungumzia, iwe kubwa iwe ndogo, iwe ya wapi, iwe ya siri iwe ya dhahiri, hiyo dhambi ambayo unaifanya shekhe, acha, rudi kwa Mungu atakusamehe. Acha hiyo dhambi, rudi kwa Mungu atakusamehe. Innahu huwal ghafurur rahim, innahu huwal ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu ndiyo shughuli zake hizo, hizo ndio zake, hayo ndio mapigo yake hayo. Yaani wewe njoo na dhambi afu uone anavyofanya, yaani anafutilia mbali. Njoo na vidhambi dhambi vyako tu hivyo, nenda kwa Mungu na vidhambi uone atakapofanya. Hiyo ndiyo shughuli yake. Innahu huwal ghafurur rahim. Mungu anasema inna Allaha yuhibbu tawwabin ala wazni fa'alu bisighati almubalagha. Tawwabin fa'al, hizi sigha mubalagha. Mungu anapenda wenye kutubia mara kwa mara, mara nyingi. Yani watu ambao maana huwezi kutubia bila dhambi shekhe. Huwezi ukasema tuba, yani Mwenyezi Mungu anatubia bila dhambi. Sasa Mungu anasema anawapenda wenye kutubia zaidi. Kwa lugha nyingine maana hao wamefanya madhambi pia mengi huko nyuma. Huwezi ukatubia bila dhambi. Sasa mabwana, huu mlango tuliufungua. Tumewaita wenye dhambi wote kila kona waliopo, na kama ni rafiki yako, kama ni ndugu yako, kama ni jirani yako, mfanyakazi mwenzio, mwanafunzi mwenzio, mshikaji wako, mtu ambaye mnashangilia timu moja labda, au mna mambo yenu fulani fulani, yote mwambie shekhe, mlango wa kutubia hizi dhambi upo, tukatubie. Mungu anawapenda wenye kutubia, wa yuhibbul mutatahirin, anapenda wenye kujitakasa na makosa. Sasa mimi wiki iliyotangulia nilimalizia kwa kusema tatizo liliopo ni kwamba watu wengi hawapendi kuambiwa una dhambi. Yaani mtu akiambiwa na dhambi anaona ametukanwa, anaona amedhalilishwa, anaona anafatwafatwa. Yaani mbona unanifatafata bwana, unanifatafata sana wewe kwenye mambo yangu. Yaani mtu ukimwambia shekhe, rudi kwa Mwenyezi Mungu, acha madhambi shekhe, dunia hii shekhe, watu wanakufa bado vijana, kwamba ngoja niendelee kwa sababu mimi sitafanyia tafanyia uzeeni, tarudi nikiwa mzee. Kuna watu hawarudi kwa Mungu kwa sababu tu kwamba ana afya, kwamba kwa afya hii mimi bwana, kwa nini bwana, ngoja nikishakuwa dhaifu dhaifu ndo tarudi kwa Mungu. Kwa hiyo anasubiri mpaka aumwe, lakini wakati ana nguvu, ana hivi na nini, anaona dhambi tu haina tatizo kwangu. Mtu anaacha kufanya tauba kwa sababu ana cheo fulani, ana nafasi fulani kwenye kampuni, kwenye serikali, ama kwenye nafasi ya kimali, kwamba kwa saizi mimi hata nikitaka mambo ya dhambi mimi kwangu kama hayamuhusu fulani hivi.
Yani watu wanaamini mpaka uwe dhaifu. Unasikia anataka na awe mwadhini, awe msoma dua, anawahi kupiga fatafata. Sheikh, unafikiri ndio itakufikisha wapi Sheikh? Kweli umerudi, lakini unawezekana haujarudi vizuri. Kwa hiyo la yaghurrannakum taqallubu alladhina kafaru fil bilad mata'un qalil thumma ma'awahum jahannam wa bi'sal masir. Tusidanganyike na vinafasi nafasi na nguvu, ujana, umaarufu, kazi, sijui vitu vikatudanganya tukabakia sana huko kwenye madhambi. Kwa sababu watu wote wanaokufa wana kazi pia, wamo wenye kazi. Wanaokufa wapo pia na wenye vijana. Wanaokufa pia wenye nguvu wapo, wenye maarufu, wenye madaraka makubwa pia wanakufa. Kwa hivyo usije ukafa bado hujatubia. Tubu awalan thumma maftala wal maftala ba'dain wa ba'dain maftala. Kwanza rudi kwa Mungu, cheo chako utabakia nacho tu, kazi yako utabakia nayo, mali zako utabakia, nguvu utabaki nazo. Yani unarudi kwa Mungu na bado vile vitu unabakia navyo. Utaendelea kufanya halali, utaendelea kufanya. Kwa hiyo mabwana, tumefungua mlango wa watu warudi kwa Mwenyezi Mungu pamoja na dhambi wanazozifanya, pamoja na dhambi walizozifanya, hata kama ni shirki. Inna Allaha la yaghfiru an yushrak wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Shekhe, je shirki? Shekhe, idha khala'ta alridaa wa thiyaba shirki fataali babu maftuh. Ndugu yangu, tunachozungumza hapa, vua shuka, vua manguo hayo ya shirki, rudi kwa Mwenyezi Mungu, milango iko wazi. Vua nguo na shuka za zinaa, njoo kwa Mwenyezi Mungu. Vua shuka za ulevi, vua vazi la utapeli, la riba, vazi la unafiki, la uongo, la dhulma, rudi kwa Mungu. Ukirudi kwa Mungu, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Wala usarakta, hata kama umeiba, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Umezini, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Nimetapeli, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Nilikuwa shoga, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Sijui nimefanya, yani yoyote dhambi. Kwa hiyo mpaka hapo mabwana, hutuba yangu nataka inshallah tukijaliwa itakwenda mwishoni, kwa sio kwamba imeisha kusema, lakini kwamba sasa tunaondoka na full package. Mtu yoyote mwenye dhambi, msikitini ndio sehemu yake, ndio kambi yake, ndio eneo lake la kujidai. Asije akaonekana mtu mwenye dhambi hapa ananyanyapaliwa, watu wanamnyanyapaa, anabaguliwa, anafukuzwa, anakatishwa tamaa. La, Mungu ametoa matumaini. Mungu amefungua mlango wa matumaini. Kila mwenye dhambi yoyote, wala ubalagha dhunubu anana samaa. Mtume katika hadithi al-Qudsi anasema hata kama dhambi zimefikia ukubwa wa mbinguni, yani mzigo unakwenda mpaka mbinguni. Siku ile sinawatajia mlima wa Kilimanjaro, acha mlima wa Kilimanjaro. Mtume anasema anana samaa, yani zimefikia mpaka kwenye milango ya mbingu. Ni dhambi tukutokea chini mpaka kule. Kisha ukamwendea Mwenyezi Mungu. Mungu hadhuriki na dhambi. Yaani huwezi kusema kama kwa dhambi hizi labda Mungu atakuwa nimemdhuru sehemu, nimemjeruhi sehemu. Mungu hadhuriki na dhambi. Anasema Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi, anasema lau mtakusanyika dunia nzima mfanye dhambi, yani dunia nzima mfanye madhambi matupu, haipunguzi kwenye ufalme wake chochote, lolote, vyovyote, haipunguzi chochote. Na hata mkikusanyika dunia nzima mkajifanya mnaswali, mnaacha dhambi, mnafanya ibada tupu, hata mmoja, majini na binadamu, bado haimuongezei Mungu kwenye ufalme wake chochote, lolote, vyovyote. Haimuongezei vyovyote, chochote, lolote. Yani kumwasi Mungu haimpunguzii, kumtii Mungu haimuongezei. Kwa hivyo Mungu, yani innahu ghaniyun, Mungu hana shida na mtu. Sisi wenye dhambi ndio tuna shida na msamaha wa Mwenyezi Mungu. Njooni kwa Mwenyezi Mungu, rudini kwa Mwenyezi Mungu, njooni mbishe mlango wa Mwenyezi Mungu. Mlango wa Mungu uko wazi, uko tayari kusamehewa insha Allah. Na mwisho kabisa, wiki ijayo, wiki iliyopita tulizungumzia madhambi ya khalwa, madhambi ya siri, madhambi ya mtu anafanya peke peke yake. Hilo ni jambo zito, ni jambo ambalo limetuangamiza wengi.
Mtu anaona asipoonekana hana dhambi, alimradi watu hawajamuona hana dhambi. Kisa cha Sayyidina Umar tulikitoa hapa, na kuna visa vingine vingi ambavyo vinathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu anakuona. Kwa hiyo mimi nimesema kwa jumla, lakini Mungu anajua wewe una dhambi. Mungu anajua wewe umefanya dhambi leo asubuhi, ulifanya dhambi jana, una tabia ya kufanya dhambi ofisini kwako, una tabia ya kufanya hivi. Mungu anajua. Kwa hiyo rudi kwa Mungu huyo ambaye anajua akufutie hizo dhambi. Usikum bisalati ala sahibi taj al-miraj, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداء الدين واختم لنا بالخيرات أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر إخوان المسلمين في كل مكان. اللهم انصرهم في الشام وفي شيشان. اللهم انصرهم في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين. اللهم انصرهم في غزة من اليهود الغاصبين. اللهم انصرهم من اليهود الغاصبين. اللهم إنهم عراة فاكسهم. اللهم إنهم جياع فأطعمهم. اللهم إنهم حفاة فحملهم. اللهم إنهم ضعفاء فقوهم. اللهم إنهم محتاجين إليك فقد حوائجهم. اللهم إنهم محتاجين إليك فقد حاجاتهم. اللهم أهلك اليهود وأعوان اليهود. اللهم أهلك اليهود وأعوان اليهود. اللهم أهلك اليهود وأعوان اليهود. اللهم افعل بهم كما فعلت بعاد وثمود وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك صوت عذاب. اللهم صب عليهم صوت عذاب. اللهم إنهم أصحاب المكايد وأنت كبرهم مكيدا. اللهم شتت شملهم. اللهم مزق جمعهم. اللهم دمر ديارهم. اللهم رمل نساءهم. اللهم آيتم أطفالهم. اللهم يتم أطفالهم. اللهم نكس رؤوسهم. اللهم اقتلهم بدنا. اللهم اقتلهم بدنا. اللهم اقتلهم بدنا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم إنهم أصحاب المكايد وأنت أكبرهم مكيدا. اللهم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.